Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme tunaanzia pale tulipoishia. Ni kwamba napenda nitoe taarifa kuhusiana na kinachoendelea katika klabu yetu ya Manispaa ya Kinondoni KMCFC wana Kino Boys. Na ni kwamba hivi sasa klabu tunaendelea na maandalizi kuelekea katika michezo yetu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tayari ratiba imeshatolewa na bodi ya ligi na kwamba ligi sasa inakwenda kuanza Septemba 27, na sisi kama KMC tutakuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao tutacheza Septemba 29 ambapo tutakuwa ugenini. Na kiujumla ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji wana morali, ukizingatia ni kwa kipindi cha majuma matatu sasa mpaka hivi sasa ambapo tumeanza maandalizi yetu. Kwa hiyo kiujumla ukiangalia kila kitu kinakwenda vizuri na wachezaji wako fit kabisa, kwa maana kwamba wako tayari kwa ajili ya mpambano mzima wa msimu wa 2021-22, na kimsingi tunahitaji kwenda kufanya vizuri zaidi ukizingatia na katika msimu uliopita. Na kwa upande wa kikosi katika msimu huu tutakuwa na magolikipa wanne ambao ni Juma Kaseja, Faruku Shikalo, Sudi Dondola, Dennis Richard. Na katika upande wa madefenders atakuwa Andrew Vincent Chikupe, Ismail Adam Gambo, Mohamed Kasim, Abdulrazak Mohamed, Kelvin Kijili, Hassani Ramazani, Ali Ramadhani Oviedo, Nickson Clement Kibabage. Na kwa upande wa midfield tutakuwa na Jean Baptiste Mugiraneza, Masudi Abdalla Kabaye, Mohamed Samata, Kenny Ali Mwambungu, Awesu Awesu, Abduli Hirali, Hassani Salum Kabunda, Idi Kipagwile. Na kwa upande mwingine pia tutakuwa na Miraji Asumani, Martin Kigi, Emmanuel Mvuyekule. Na kwa upande wa Stakers atakuwa Mateo Anthony, Sadala Lipangile, Challenge Lafia na Sor Sadun, Hassani Kapalata pamoja na Cliff Buyoya. Na kwa upande wa benchi la ufundi, kocha mkuu ni John Simkoko, kocha msaidizi ni Habibu Kondo, na tumeongoza kocha mwingine msaidizi ambaye anaitwa Hamadi Ali. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba huu ndio utakuwa kikosi kizima cha timu ya Manispaa ya Kinondoni KMCFC wana Kino Boys.